Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba viongozi wa Azimio Raila Odinga na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ni miongoni mwa viongozi ambao wameungana na Rais William Ruto akiidhinisha mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya nchi hiyo IEBC. Hafla hiyo ilifanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta KICC, hatua kutoka kwa idhini za hapo awali ambazo zimefanywa katika Ikulu. Hatua hii inakuja kufuatia shinikizo la maandamano ya vijana nchini humo wanaojiita Gen Z, ambapo miongoni mwa mambo madai mengine walimtaka Rais Ruto kuharakisha mchakato wa uundwaji wa IEBC kwa mujibu wa katiba. Mchakato wa uteuzi wa maofisa wa tume ya uchaguzi nchini Kenya unatarajiwa kufuatia baada ya kuidhinishwa kwa sheria ya IEBC. Mswada huo ni mojawapo ya utekelezaji muhimu ambao ni matokeo ya mazungumzo ya kamati ya kitaifa ya majadiliano. Pia walikuwepo naibu rais Rigathi Gachagua na mwanasheria mkuu Justin Muturi miongoni mwa maofisa wengine wakuu serikalini. Kutoka kwa upinzani, viongozi wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi, naibu viongozi wa chama cha ODM Hassan Joho na Wycliffe Oparanya pia walihudhuria. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.